Sasa hivi nimuombe msoma risala kwa niaba ya Jumuiya ya Khidmatul Quran na kwa niaba ya mkurugenzi wa Khidmatul Quran Sheikh Ali Muhammad Saleh. Risala hii itasomwa na Injinia Abubakar Aziz Arriami. Karibu sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Hassan Mwinyi, Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali ya yote napenda tumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vile vile nichukue fursa hii kukukaribisha Mheshimiwa Rais katika mashindano haya ya Qur'ani ya tajwidi yenye hadhi ya kimataifa ambayo ni ya kipekee nchini Tanzania. Tunapenda kukushukuru Mheshimiwa Rais kwa kuitikia mwaliko huu. Hakika tuna furaha kubwa sana kujumuika na wewe katika siku hii ya leo, siku ambayo ni muhimu sana kwetu, iliyo kama siku ya sikukuu kwetu watu wa Quran. Tunafahamu Mheshimiwa Rais kuwa una majukumu mengi na makubwa ya kitaifa na kimataifa, ndio maana tumefarijika mno kwamba umeweza kutenga muda huu kuwa nasi katika mashindano yetu haya. Karibu sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa mgeni rasmi, mashindano haya yameasisiwa mwaka 2003 ambayo kwa mara ya kwanza yalifanyika katika msikiti wa Idrisa uliopo Kariakoo. Wazo lilitoka kwa Sheikh Idi Chudi na almarhum kipenzi wetu Sheikh Abdullah Dawood na kuanza kufanyiwa kazi rasmi na Sheikh Ali Muhammad Saleh ndani ya msikiti wa Idrisa. Malengo ya mashindano haya ni kuingiza furaha katika nyoyo za wapenzi wa Quran. Naamini wote tuliopo hapa mpaka muda huu tulipofika, wote tuna furaha nyoyoni kwa usomaji ulio mahiri wenye kusisimua kutoka kwa washindani wetu na majaji wetu. Alhamdulillah ala kulli hal. Vile vile katika malengo ya mashindano haya na taasisi hii ni kuibua vipaji kutokana na hamasa iliyoshika kasi kwa wasomaji wa tajwidi hapa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, mashindano haya yamekuwa kwa kasi kubwa iliyoambatana na mafanikio pamoja na kuibua fursa nyingi kwa wasomaji wetu na vile vile kuitangaza nchi yetu duniani kwa ujumla. Mashindano haya yameibua na kuinua vipaji vya Watanzania wengi na sote hapa ni mashahidi kwa hili. Hivi karibuni tumeona kijana wetu Hassan Mtulila ambaye alishiriki kwenye mashindano ya kimataifa Qatar, Iraq, vile vile kutokea mtu wa kwanza katika mashindano ya South Africa na Uturuki, na pia kutokea mshindi wa tatu nchini Kuwait ambapo mataifa 113 duniani yalishiriki. Ndugu zanguni, haya ni mafanikio makubwa. Na si yeye tu, bali kuna al-akhi al-Qari'u Ahmad Salim Kwewa aliyeshiriki mashindano ya kimataifa naye mengi tu, na hivi juzi mwezi wa pili mwaka huu ametokea mshindi wa pili kwenye mashindano ya kimataifa yaliyofanyika nchini Egypt. Vile vile kuna Al-Qari Muhammad Mdidi na wengine wengi siwezi kuwamaliza. Hata ndugu yangu kipenzi Al-Qari Rajai Ayub naye alipita kwenye mashindano haya haya. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia mashindano haya nchi yetu ya Tanzania imepata hadhi kubwa na umaarufu wa kutoa mabingwa wa usomaji ambao hupata mialiko ya mara kwa mara, si kimashindano tu, bali kuwa wasomaji katika hafla mbalimbali nchi tofauti, na kuwa saa nyingine wageni rasmi katika shughuli za mataifa mbalimbali. Makari Rajai Ayub, Idi Shaban, Yahya Bihaki na wengine wengi wanaotuwakilisha nje ya nchi na kuiheshimisha Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, Khidmatul Quran kama taasisi ina malengo yake kadhaa iliyojiwekea. Miongoni mwa malengo hayo ni kuwa na kituo kikubwa Afrika Mashariki cha kusomesha Quran, tajwid na qiraat kwa mustawa wa juu kabisa wa kimataifa. Vile vile kuinua na kuendeleza vipaji vya Watanzania kupitia daura mbalimbali na hafla mbalimbali za kitaifa na kimataifa. Sambamba na yote hayo, moja ya kazi yetu kubwa tunayoifanya ni kuwatafutia ajira wasomaji wa Quran, iwe ni sekula ama iwe kwa upande wa dini. Mwaka huu tumepeleka vijana wanne kuswalisha tarawehe nchini Kenya kwa kushirikiana na Al-Ihsan Foundation iliyopo Kenya. Hata huyu Al-Qari Hassan Mtulila ni mmoja wa wafanyakazi waliopatiwa ajira katika kampuni ya Azam Marine na anaendelea vizuri. Na ningependa nitumie fursa hii kutoa wito kwa wafanyabiashara na wenye makampuni kujitahidi kutoa ajira kwa vijana hawa walioishika Quran. Tufute ile mentality ya kuwa mtu wa Quran hawezi kuwa mtendaji mzuri kazini na kuwa mtendaji mzuri hawezi kupatikana kwa Quran. Kiukweli kifua chenye Quran ndani yake basi ni kifua cha utendaji wa mahiri na wa hali ya juu. Pia tuna msikiti wetu wa kwanza Masjid Lillah ambao tunaendelea na ujenzi Kigamboni hapa Dar es Salaam, sisi kama vijana, ambao kwa sasa umefikia hatua ya kuwezeka mabati. Lakini la muhimu kuliko yote ni kueneza na kusambaza Quran kupitia nyanja zote za mawasiliano. Mheshimiwa mgeni rasmi, licha ya mafanikio makubwa tuliyoyapata, ni jambo la muhali kuwe hakuna changamoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, taasisi yetu hii unavyoiona ni vijana tu tuliojikusanya na kujaribu kucreate impact na athari ndani ya jamii, hususan kwa vijana wenzetu. Kama tulivyotaja hapo awali, malengo ni mengi, na kutokana na ujana wetu maarifa tunayo, nguvu za utendaji tunazo, na wakati tunao, ila tunakosa uwezeshaji katika taasisi pamoja na kwa vijana wetu, na kupelekea kazi zetu kuwa ngumu na zenye kasoro nyingi, na hatimaye zengine kushindwa kufikia malengo. Ndugu wageni waalikwa, hii shughuli tulioihudhuria leo ni 10% tu ya kazi tunayoifanya kama taasisi. 90% ya kazi zetu inafanyika ndani ya miezi 11 baada ya kumalizika kwa Ramadhan, na tunawafanyia si wengine, ni vijana wenzetu, na inshallah kwa watoto wetu, na inshallah pia kwa vizazi vitakavyofuata. Ndugu mgeni rasmi, kwa niaba ya Khidmatul Quran nitoe shukrani zangu za dhati kwako kuweza kutukubalia kujumuika nasi na kufika hapa. Hii inatupa moyo na kutuonesha mapenzi yako kwetu na kwa watu wa Quran kwa ujumla. Hatuna zaidi ya kusema ahsante, na Allah atakulipa kila la kheri. Vile vile tunatoa shukrani za dhati kwa wadhamini wetu wakuu Bopar Enterprise, Oilcom, CRDB, Albaraka Banking, bila kumsahau mzee wetu Said Salim Bakhresa na wenye ukumbi JNIC wanaoshirikiana nasi kwa hali na mali katika kufanikisha mashindano haya, bila kusahau ndugu jamaa na marafiki wote. Tunamuomba Mwenyezi Mungu awaangalie kwa jicho la huruma. Pia nitoe shukrani za dhati kwa wadhamini wote kwa ujumla pamoja na washirika wetu wa karibu Majlis Quran Zanzibar, Al-Ihsan Foundation ya Kenya na South African Quran Union iliyopo nchini Afrika Kusini. Mwisho ni washukuru waumini wote mliofika hapa kutuunga mkono kuhudhuria mashindano haya, na kila mwaka kutoka tulipoanza msikiti wa Idrisa mpaka leo hii tuko katika ukumbi. Kwa hakika ni safari refu. Allah atuwezeshe inshallah kuendeleza mazuri tulioachiwa na wazee wetu waanzilishi wa mambo haya, kina almarhum Sheikh Alhadi Omar Kawambwa, Sheikh Yahya Hussein, Sheikh Ismail Muhammad Na Sharif Hussein Badawi, Allah warehemu wote kwa ujumla, na Sheikh wetu Ustadh Adam Ahmad, Allah ampe afya na umri mrefu wenye manufaa makubwa. Baada ya maelezo haya mafupi, Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya Khidmatul Quran tunapenda kukushukuru tena kwa jitihada na mapenzi unayoyaonesha katika Quran. Karibu sana Mheshimiwa Rais na asante sana. Wabillahi tawfik.
Shukran sana Engineer Abubakar Aziz, msahafu unaotembea, lakini hivyo unavyomuona mdogo ndio MD wa Azam Marine. Pia ni katika vijana wa Sheikh Abbas Ramadan, katika maimamu wa tarawih pale msikiti wa Mtoro. Hii ni moja katika baraka ya Quran. Unahifadhi Quran halafu unabobea, ni injinia kabisa. Ana uwezo wa kukaa kaunda meli au chochote kinachohusiana na bahari, basi huyo ni mwamba. Lakini yote ni baraka ya Quran.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.